Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aje, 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 aje. I love you all. Gaza, mambo vipi? Mimi naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, na kwa heshima na taazima leo niko mbele yenu kuzungumza na nyinyi vijana wenzangu. Kama alivyosema meneja yangu, katika sehemu zote tukasema leo tuje hapa, ina maana tunawapenda sana nyinyi. Tukasema mnatusupport sana, tukisema tuje Mwanza tuimbe na kuondoka, tutakuwa tuna tabia mbaya sana. Niwaambie kitu kimoja vijana wenzangu, muda huu mliokuwa nao ndio muda aidha wa kujenga maisha ama kubomoa maisha. Unakubali kufeli wewe? Mwambie mwenzako sitaki kufeli na sitofeli. Niwaambie kitu kimoja, katika umri kama wako uliokuwa nao wewe, ndio muda ambao mimi niliamua kupanga maisha yangu. Nikasema kwamba nifanye kazi kwa bidii, nijitume sana, niwe creative, na siku moja pengine nitakuwa na mimi ni mwanamuziki Tanzania. Na siwezi kusema eti na talent sana ama najua kuliko wengine, lakini kwa ukifuatilia ratiba yangu, wiki iliyopita nilikuwa niko Muleba, kesho yake nikaenda Tabora, kesho kutwa nikarudi Dar, tondogo yake nikaruka nikaenda Uganda, nikawa na event, nikafanya show kesho yake na after party. Asubuhi jana nimefika, nimekuja hapa na leo na shughuli. Ina maana ratiba hiyo hauwezi kuitimiza kama hauna afya. Ukijua afya yako utaweza kupangilia maisha yako. Asikwambie mtu, umasikini ni kitu ambacho kinaweza kuondoka muda wote. Yaani ukiweza kupanga vizuri kalenda yako, ukatulia, ukaamua kuwa creative, ukamheshimu kila mtu, ukasoma kwa bidii, ukajituma sana, umaskini unakuondoka. Sikudanganye mtu. Hakuna mtu aliumbiwa maskini katika maisha, si ndio? Lakini ni kwamba je, unatengaje muda wako? Muda wako mwingi unaotumia kufanya mambo ya muhimu au mambo mabaya? Ukifanya mambo mabaya huwezi kufanikiwa. Kutenga muda wako katika kitu cha maendeleo, lakini hata muda utenge vipi, kama hauna afya bora hauwezi kufanikiwa. Kwa sababu wakati wenzako wanaenda kufanya kazi, wewe tena unaenda hospitali. Au muda wa kwenda kuperform hauwezi kufanya kwa sababu umelazwa. So niwashauri vijana wenzangu, na kwa nia nzuri tu naomba niungane na wenzangu kutoka nyuma kwamba wanaume sisi tumeumbiwa uongo sana. Amini nakwambia. Hata mimi nishaongopa sana. Kweli. Kitu kimoja katika tamaduni zetu sisi zilivyo za Kitanzania, na naamini Waafrika wengi, tuseme dunia, mwanaume ndio ameumbiwa kumfuata mwanamke. Ina maana unapomfuata mwanamke unabidi utumie hali na mali uhakikishe unampata kama unampenda.
Utashindwa kudanganya? Lazima kudanganye. Si unanielewa? Lakini tukumbuke kwamba mwanamke ameumbiwa kuringa. Yaani mwanamke sifa yake kubwa ni kuonesha kwamba hataki. Na siku akikubali anakubali kwa mtu mmoja na atakuwa naye milele. Sisi wanaume, nakwambia ukweli, tukiona mwanamke katembea na watu wengi hatumtakaji. Tukiona mwanamke mrahisi sisi tunataka maragi ya Mbeya, yani kama dakika mbili tu. Mwambie mwenzako sitaki kuwa maragi ya Mbeya. Sitaki kuwa rahisi. Niwaambie tu kitu kingine, dunia sasa hivi mwanaume anataka faraja ya kuona mwanamke wake ni mtu fulani katika nchi. Anataka mwanamke wake awe ni mtu ambaye aidha ni kiongozi au ana mamlaka fulani. Asionekane tu anaenda klabu, anarudi, yani anazunguka zunguka, hawezi kuheshimika. Lakini ukiacha kwa mwanaume tu, kesho na kesho kutwa utakuwa na mtoto, utajisikiaje mtoto wako anakutizama katika jicho la jamii na kudharau? Utafurahia kweli? Hauwezi kufurahia. Ila kitachoweza kukusaidia ni misimamo yako unayoiweka. Niwaambie kitu kimoja. Tukiingiaga vyumbani, wanaume ndio tunaongozaga kuambia wanawake wasitumie kinga. Nakupa kweli. Wanaume ndio wa kwanza kujaribu kumrubuni mwanamke waende kavukavu. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Lakini nataka niwape siri ndogo wanawake. Gaza oye! Gaza oye! Mwanaume na jeuri yake yote na ubabe wake wote na miguvu yake yote, ila mwanamke akimwambia sitaki anakuwa mdogo kama pilitoni. Ina maana kitachokulinda wewe ni kauli yako ya kusema sitaki. Hebu mwambie mwenzako sitaki. Mwambie kwa nguvu sitaki. Mwambie wewe vipi? Na mpaka kufika hapa na elimu yenu mliokuwa nayo, nyinyi ni wasomi. Kweli sio kweli? Naamini unalijua baya na zuri. Usikubali kusema ndio katika kitu ambacho ni kibaya. Unaharibu future yako, unamdisappoint mzazi wako. Yaani mtu anahisi kama nimezaa darasa kweli jamani. Katika kitu ambacho najitahidi kila siku, ni mwanadamu siwezi kutimia, lakini najitahidi walau mama yangu anafarijika kuona kama alinizaa. Sasa mnapofanya mambo yenu, jaribuni basi msifikirie nafsi zenu, fikirieni nafsi za wazazi wenu, kwamba nafanya hivi kwa sababu I want to make my mom proud. Si ndio? Na nafikiri nimalize tu. Nataka niendelee? Nataka niendelee? Hebu sema, mwambie aendelee. Sema Simba endelea. Nataka niwape siri fupi ya mafanikio katika maisha. Kuna nguzo tano za kufanikiwa. Hata usome vipi, ukeshe na kibatari, ila kama hizi nguzo hutozifuata hauwezi kufanikiwa. Cha kwanza kabisa, nidhamu. Kama huna nidhamu na unachokifanya, elimu yako, watu wanakuzunguka, mwalimu wako na viongozi tofauti tofauti, hauwezi kufanikiwa. Lakini cha pili, kuna kitu kinaitwa ubunifu. Kila mtu anasoma. Kuna wanafunzi wangapi huko? Na kila mtu anataka kuwa mbunge, kila mtu anataka kuwa rais, si ndio? Sasa mtu wangapi, watu wangapi hapa? Wote mkifika marais, si ndio dunia ishaisha tena? Baki mtu miaka 10 10 hapa. Kitachoweza kukusaidia, lazima uwe mbunifu. Sisi kwenye muziki tuna kitu kimoja, kila mtu anaimba, ila unawezaje wewe watu wakuzingatie? Ndio utaona WCB tunakuja na security mababu 88, yani ili mradi tu, si unaelewa? Tutakuja na magari mengi, makina Lukamba, makamera, tunafanya yani, huo unaitwa ubunifu. Ukisema tu uimbe, kuna watu wanaimba sana pengine kuliko sisi. Unapataje spotlight? Lakini pia kuna ubunifu wa utungaji. Mimi nahakikisha nikitunga kitu, wewe utake usitake utakipenda. Nikisema kanyaga, usushi, mashemufe, nuksi, kudadade, mimi sikuja hata siku moja kuleta CD, lakini nyimbo mnaijua. Kweli sio kweli?
Sema kanyaga naijua. Kwa sababu nilibuni kitu ambacho naamini kwa mapenzi yenu mtakipokea, sio tu wabunifu. Lakini mbali na yote, usipokuwa unasali hauwezi kufanikiwa. Na kuhakikishia hilo, na siku moja utaniambia. Wakati mmoja zamani, wakati na haso nahangaika sana, unaona mimi stoki. Akaja jamaa mmoja anaitwa Kenny Modo, namshukuru sana. Akawa anatupa somo la namna ya kusali. Wewe Mkristo, wewe Muislamu, sali kwa imani yako wewe. Ukienda kulala, ukiamka, tunajua pengine hamna hela hivyo, lakini ukikutana mtu hata kama una shilingi 50, mpe ile 50. Ile 50 kwanza kabla kumpa ilalamikie sana. Mwenyezi Mungu, mimi kikubwa sina. Hii 50 nampa huyu naye msaidie. Na mimi nifungulie kwenye mambo yangu, nifaulu, niwe na akili. Wakati mwingine mimi wakati niko shule naelekezwa kitu yani sielewi, kile nikielekezwa sielewi. So wakati mwingine unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi. Sio kama akili hauna. Wakati mwingine yani vitu vinakuwa vigumu, kichwa kinalia ze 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 ze, unachanganyikiwa. Kwa ukimwomba Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi utafanikiwa. Sasa mtu hata usali au ufanye nini aombe Mwenyezi Mungu, kwa hiyo utafanikiwa? Hauwezi kufanikiwa. Mimi maneno yangu ni hayo leo, nawapenda sana. Asante kwa kunisupport mimi. Ngoja kidogo aje. Bado nguzo mbili. Nguzo ya pili, ya tatu, okay. Ya nne. Nguzo ya nne, usikubali kufanya kazi katika muda wa kawaida. Yaani kama masomo ni kuanzia saa 1 mpaka saa 4, basi wewe nenda mpaka saa 5. Sio, unanielewa? Yaani ule muda wakati mwenzako yeye anaenda kufanya vitu vingine, tumia ule muda kuchukulia point. Kesho utaniambia, usema Diamond aliniambia. Lakini jambo la tano na la mwisho kabisa, mniruhusu niende nikakae. Asanteni sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.